Sema tunaanza. E bana, bado tunaendelea kupata interview za hapa na pale za mastaa ambao wameweza kuhudhuria katika harusi ya Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper. Tupo live kabisa na DC akiwa hapa anaonyeshwa kitabu na Big Too Much Money cha Bank of Tanzania. DC tajiri,
Kabisa. Ngoja tufuatilie kwanza tuangalie cheki.
unaangalia cheki
Wafunguagi
Sasa ndio sasa huyu kanifumania tu, mimi nilikuwa nakagua mwenyewe. Sasa kanifumania kwa sababu ngoja kwambie kule tumetoa shilingi ngapi tajiri Fred? Kule tumetoa milioni 9 kwenye harusi ya Beka.
milioni.
9 kule. Hapa huyu anataka kutoa milioni 10 namzuia. Mimi nitaondoka na hela gani? Sasa Fred ukitoa milioni 10 mimi naondoka na hela gani?
Sasa mbona unaangalia vitu vyako binafsi?
Lazima la binafsi maisha haya.
Kwani wewe unaoa leo?
Mimi nivoa, hujanipa nani? Kwa hii leo sitoi 10 hapa.
Wewe uliniambiaga wewe ni tajiri kuliko Baba Levo. Unakumbuka?
Mimi kweli nina pesa kuliko Baba Levo. Wewe mwenyewe wewe ukinitazama mimi na Baba Levo nani ana hela? Mtu anaishi kule napi unapajua Buza kwa Mpalange. Nyumba mlango na choo vinaangaliana, half public. Wewe unajua kwa maisha.
Chumba chake.
Basi chumba chake utanifanisha na mimi naishi Bahari Beach, expensive life. Tajiri. Mwenyewe unajua maisha yangu.
Wewe tajiri wewe.
Utanifanisha na ule mtoto ule. Ule mtu anakupigia simu anakuomba ule umeme usiku, anakuomba hela
Tajiri wewe au mke wako?
Fred anakuuliza tajiri wewe, tajiri mkeo.
umeme. Mimi na mke wangu tumwili huu.
Yaani ndani tajiri.
Sheria inasemaje? Mkioana.
Sawa.
Tumwili huu ataniacha vipi?
Lakini ukiachika itakuwaje?
Mimi natoka Kigoma, anaweza akaniacha? Yaani wewe jiulize ataniacha wapi?
Mbona yule wa kwanza uliachika?
Sasa niliachika sikuwa sijaoa kihalali. Hii kihalali nimepiga goti.
Ukanyang'anywa.
Niliamua kuachia sasa mtu.
Mheshimiwa.
Ila aliniumiza mpumbavu yule, alinitesa yule. Ila Mungu analipa hapa duniani. Ndugu yangu, usimfanyie mtu ubaya.
Lile tukio bado unalikumbuka mpaka leo.
Nalikumbuka mno, roho inaniuma. Tajiri inaniuma sana. Bwana Frank Knows, kama tulivyokubaliana, msiniache hivi hivi. Limeisha. Umemsikia Frank Knows kasemaje?
Nimemsikia tajiri, limeisha.
Sasa wewe kaa huko apambana na Mike. Mimi niko vizuri. Ndugu yangu tutakwenda
Unaonekana una papatu papatu sana, unategemea matajiri mjini, watu wanasema
sasa kama rais wewe ongea nao wakupe. Mimi simemwomba milioni 2 huyu. Kaniambia anipa. Wewe kama unaona rais kumwambia wewe akupe milioni 2, muombe akamaliza kupa. Au mwambie Frank Knows naomba milioni 2 na laki 5. Muombe kama rais. Usifikiri sio kumfuata tajiri kumwambia nipe hela ni kipaji. Wewe muombe.
talent.
Wewe muombe. Sio hapa muombe.
Eti tajiri, nini ambacho kinawashawishi sana nyinyi kumpa huyu bwana pesa mtonyo?
Elimu, upeo.
Sasa mimi si tajiri, mimi naitwa Freddy.
Vunja.
Vunja sawa.
Wewe muombe hela, nimekupa chance muombe hela.
Unasemaje Vunja Bei? Mwijaku anasema kwamba yeye akiweza kuomba pesa kwako unampa, ila mimi nikiomba sipewi.
Wewe hapo. Mimi nikiomba lazima anipe.
Badilisha vitu tena.
Mimi nikiomba lazima nipate. Yeye akiomba namuuliza kama rais aombe na yeye.
Hamna, unajua Mwijaku anafanya vitu vingi. Mwijaku ana add value kwenye biashara zetu. Na Mwijaku ukiacha mambo mengine ya utani utani, Mwijaku ni strategist.
Umesikia vitu?
Anaweza kuandika proposal, anaweza kuandika expression of interest.
Zingatia. Unasikia hivyo?
Mwijaku ni baraka kabisa.
Umesikia vitu?
Ni kweli.
Mtu wa watu.
Proposal, concept note, unaweka work plan ya kampuni. Wewe unafikiri Frank Knows anafanya vizuri kwa sababu gani? Wewe unaona siku hizi TikTok yuko, ni mipango yangu nimwambia nenda TikTok. Nimwambia umekaa nyuma sana, nenda TikTok. Ni mimi mpango wangu.
Wewe
Nimegombana naye Frank, sio miaka mingi nimekulazimisha uingie TikTok. Muulize hapo, miaka
eti kweli kweli, ndugu yangu Frank, yeye ndo amekushawishi?
kweli kabisa. Mimi ndo ni mipango, kazi ya biashara, sio kumshawishi. Ile ni biashara.
Ni kwa nini umemshawishi kwenda kule?
Hizo ni njia za biashara. Sasa hivi biashara imehama, inataka entertainment.
Mwijaku, kuna watu wanasema kwamba Rich Mitindo ameiheshimisha Kinondoni, ndugu yetu Billnass ameiheshimisha Kinondoni. Wewe unatamani nani mwingine aiheshimishe Kinondoni?
Niulize, hebu rudia swali lako. Niulize swala la Rich Mitindo. Tupo kwenye harusi ya Rich Mitindo. Uliza swala la Rich Mitindo.
Rich Mitindo, nakuuliza kwa swala la Rich Mitindo. Rich Mitindo ameiheshimisha Kinondoni. Unatamani msanii gani mwingine aiheshimishe Kinondoni?
Vunja bei.
Vunja?
Vunja bei.
Na nani?
Sasa unaweza Vunja Bei amuoe nani? Wewe hujui mpenzi wake Vunja Bei, umjui kwani?
Nani tuibie za ndani?
Wewe umjui? Umjui?
Simjui.
Bwana Fred nimtaje? Nimtaje? Nimtaje?
Mtaje tajiri karidhia. Tajiri karidhia Mwijaku.
Mabibi na mabwana waume, ndugu zangu, nakwenda kumtaja mrembo ambaye amepata bahati kuteka moyo wa tajiri Frank Vunja Bei, mtoto kutoka Iringa ndani ndani Makete, kijana amepigwa na baridi akaja mjini kufanikiwa.
Ndio. Wacha. Wewe.
Baada ya kutoka China akaja hapa na sasa hivi ni tajiri anatushika mkono sisi vijana wa Kigoma.
Ndio.
Mabibi na mabwana, mpenzi ambaye ameuteka moyo wa Fred Vunja Bei ambaye anatarajia kuolewa Februari mwaka 2023 ni Ni jina lake linaanzia na H.
Ndio. Ni Ni wewe
Simalizie, linaanzia na H.
katikati.
Na ujua moyo wake na anasoma message kutwa kucha, linaanzia na H. H ndio anaolewa. Februari siku ya Valentine's anamvisha pete. Katikati hapa inawezekana mwezi wa 6 au hivi mwaka 2023 ndo anaoa huyu hapa.
Mtu alioteka moyo wa Fred Vunja Bei.
Hapo sasa tumetoka, tuliinuka sio tulitoka hapa.
Niliwaona muda mrefu na mmekaa.
Ametuita. Nguo alikuwa anashindwa kufunga zipu, tumempeka kamfunga zipu karudi. Katekwa.
Kwa sababu gani ngoo imeshindwa kufungwa zipu?
Hataki kumruhusu mtu yote mwingine aipandishe zipu juu. Kamuita huyu nimempeleka mimi.
Kijana kakamatika.
H. Wewe mbona vutakata?
Tajiri namuona ametakata. Amenawiri.
Unaona pembeni kuna Whozu pale. Anatulia kwa Wema Sepetu.
Chibaba.
Chibaba.
Unaonaje pale ndoa ipo kweli Whozu na Wema?
Ndio mpenzi wake. Bwana huyu mbona anauliza swali la kinafiki hapa? Eti kweli Whozu na Wema? Naambia ni mpenzi wake ndio kashakubali, utafanya nini?
Ndoa ipo?
Ako ni kuoa ndo shida. Kuoa simuoni. Huyu hapo Whozu. Kuoa hoi. Nisikufiche Whozu huyu hapa. Akioa mimi natembea huyu.
Wewe ni muaje hapa?
Whozu hawezi kuoa.
Una gentleman Whozu, Dingo baba.
Mapema sana kuoa huyu.
Za ndani nasikia kwamba Chimama na kibendi.
Na bado huyu ana uwezo huo.
Kweli?
Ana uwezo huo bado. Huyu bado ana mipango mingi, anataka kwenda kufanya collab na watu wa Ulaya. Akambebeshe mwanamke mimba, saizi collab atafanya lini?
Kwa hizi kumbe hazina uhakika.
Nyinyi hapo mtandaoni, huyu ana mipango mingi. Huyu kamtengenezea connection na kina Ludacris. Unamjua Ludacris?
Luda.
Unamjua?
Kongwe huyo kaka.
Sasa huyu ndo anamtengenezea connection. Leo amtie mimba Wema, kule tena kufanya nini? Nyinyi mnadanganywa. Wema msafi anaingia siku zake kama kawaida, bado haja conceive.
La kumalizia Mwijaku, kuna lipi la kumwambia Wolper pamoja na Rich Mitindo?
Watulie. Wolper ameingia kwenye ndoa, atulie. Mimi nimefurahi alivyomkumbatia mtu wake. Ndio binadamu nataka vile. Kamkumbatia Rich, wamesema maneno mengi, Rich analelewa. Na nimwambie Rich kulelewa sio dhambi. Mimi hapa na ndevu zangu nalelewa.
Tuambie.
Kwa watu wako
Kumbe zile ile Alfad ni ya mama.
kwani mimi si nilisema toka siku kwanza kaninunulia. Na ameniambia Februari ananunulia gari nyingine tena.
Wewe Mwijaku, umempa nini yule mwanamke?
Ni ndio ujue mtu wa Kigoma anatoka nampa nini? Ndio jiulize. Jiulize nampa nini? Mimi Rich Mitindo asisikize watu.
Una lipi la kumwambia mdogo wako?
Kama Wolper anamlea amlee kweli kweli. Kama Wolper yeye anamlea na yeye Wolper amlee kweli kweli. Ndio maisha alivyo, mpende mpendane wazae. Na nimependa Wolper na kizazi cha karibu. Watu wengi walikuwa wanapita kwa Wolper wameshindwa kufanya lolote. Lakini angalia kijana kaingia la mguu wa kwanza mguu wa pili mimba, mguu wa kwanza mguu wa pili mimba, mguu wa kwanza mguu wa pili mimba.
Leo ndoa.
Sasa leo ndo anamuoa mtoto katulia. Ndio maisha anavyotaka.
Na unashuhudia.
Haitaki mbwembwe. Maisha ndio hivi inatakiwa. Unatulia, una enjoy na have fun. Ndio maisha. Angalia mamilioni ya watu waliojaa hapa. Si umeona watu waliojaa hapa? Nimeona watu wanaanza fununu fununu, oh, wazazi wa Wolper mbona weusi, Wolper mweupe.
Naona.
Ha jamani. Sasa hivi Wolper anatumia smartphone. Sasa wazazi wake mambo ya smartphone ya nini? Acheni maneno.
Maji mengi.
Wamwache bwana, hebu tuacheni.
Wamwache. Eti kwa ndugu yetu pale Nasibu ndoa ipo.
Na nani?
Na Zuchu.
Sasa kwani wapenzi naye bwana Kuna mtu akuoa vile naye?
Kiki.
Ndoa sio kwa hapa mdogo wangu. Usione mimi nimetulia kwenye kwa hapa. Usione nimetulia kwenye ndoa mimi. Kuna ndoa za watu zinapita zinaondoka hapa. Mimi nipo hapa hapa Mkongo mwaka wa 10 naingia huko. Kwenye ndoa mwaka wa 10 kila mtu anayeoa ananifuata mimi. Mwijaku niambie siri ya kuishi kwenye ndoa. Ndoa sio
Mke unaye, mke unatamba naye.
asema mimi si ndo na mke mzuri kuliko wote hapa Afrika nzima. Mwanamke ana akili, msomi, ana hela. Utafuta Mungu akupe mwanamke wa hivyo. Mwanamke ana akili. Ngoja nikutajiri. Ngoja tajiri mwekeni.
Mwijaku anamwekea tajiri Hennessy, vunja bei. Huyo ndo Mwijaku.
Shake before use.
Sheki?
Before use.
Wewe Mwijaku wewe.
Tulia, tajiri ametaka pombe wewe. Linga hapo, linga hapo usiokote. Jifanye wewe umesoma usiokote.
Kwa hiyo unawashauri wenye elimu waendelee kuwa karibu na matajiri.
Wewe unasema nimesoma. Wewe sema mimi nimesoma. Mwenzio mimi mambo yangu yanaenda tu. Degree 2 ya Mzumbe na UD. Na mimi ni tajiri pombe hapa. Na muda
Na muda wote
wewe jifanye na muda wote niko vizuri. Na nina ajira kubwa kumbuka.
muamala unasoma.
Ha, unauliza tena. Nimekwambia Februari nanunuliwa gari nyingine. Nitakuonyesha vitu hapa ambavyo sitaki kukuonyesha.
Nioneshe.
Tajiri anamalizia fence.
Nioneshe kidogo Mwijaku.
Sitaki kuonyesha, nitakuumiza sana.
Kidogo tu.
Next time.
Kutoka kwa tajiri au kutoka kwa mama?
Kwa mama anatajiri sasa jinsi usimuone nipo hapa na vuvi naondoka. Mimi na wewe tutakavyotoka hapa tofauti. Wewe utaondoka unasema umechoka. Mimi nitaondoka nasema alhamdulillah siku imeisha vizuri na ikampiga mzigo mezani. Wewe ukitoka hapa unasema la nimechoka leo na kazi. Mimi navuta hapa.
Mapema maokoto yanapatikana.
Tajiri mapema leo. Sitaki bebeza, najua watakuja watu wengi. Mapema na kota zangu.
Na wewe unaokota shilingi ngapi kwa matajiri kama hawa?
Milioni 2, milioni 3. Kwa sababu ya tembea hela ndogo ndogo.
Kawaida kwako.
Sasa mimi nikae na mtu ananipa 200,000. 200,000 mnapewa nyinyi hapo mnaoshika kamera na mwenzio na mic mnazurura uwanja mzima huu. Sio mmeingia meza hii, mmeingia meza hii ndio mnapewa 200,000. Mimi naondoka na milioni 3, milioni 4.
Kwa unashauri vijana waingie kwenye masuala ya uchawa.
Sio uchawa. Nyinyi sio uchawa. Mimi nampa mawazo. Namfungua, naambia fanya hivi, mbinu hii, mbinu hii, mbinu hii, fanya hivi, fanya biashara hii, ongeza hichi, hadi kitu fulani. Bwana, biashara imebadilika sasa hivi. Tunakwenda na upepo huu. Tumetoka huku tunaingia kumuona sasa hivi Vunja Bei HQ umeiona?
Nimeiona.
Iko Mikocheni. Mawazo yangu yale.
Imetaradadi Vunja Bei HQ iko moto.
Mshauri hatuwezi kukaa duka chini ofisi juu, hatuwezi. Mtu akija dukani na jasho lake anapanda juu unakutana naye no. Masaki. Mikocheni pale ofisi kubwa. Ni mawazo yangu. Sasa ukikaa naye utamwomba 2000, utamwomba hela umeme. Mimi siwezi kumwomba hela umeme.
Kweli tajiri.
Basi interview jamani. Da.
Tajiri kweli yale.
Kweli.
Tuko harusini unajua hapa.
Kweli.
Acha imetosha.
Tumalize tu. Bwana, kwa heshima ya tajiri mimi nasema kwamba inatosha. Mwijaku.
Mwacha tajiri hataki kuongea sana.
Tajiri hatakiwi?
Kaongea sana.
Tajiri hatakiwi kuongea sana. Nilikuwa na Mwijaku, niko na Fred Vunja Bei, Chibaba Whozu ndani.